Mheshimiwa Padri Sylvester Nitunga, mjumbe wa bodi, Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi na wajumbe wote wa bodi, Mheshimiwa Sister Headmistress na masista wote wanaohudumu hapa, Mheshimiwa walimu, wazazi na wafanyakazi, waheshimiwa wanafunzi wa kidato cha nne ambao leo ni mahafali yenu na mnaagwa kwa namna ya pekee, waheshimiwa wanafunzi mnaobaki, wageni wote na wote tuliofika hapa, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Wana kidato cha nne mnaoagwa hoye! Bora mlikuwa mnanesa na mimi nikafurahi. Sasa mnakuwa hivi na mmekula keki na mmebarikiwa. Kidato cha nne mnaomaliza, mmependeza, hoye! Wazazi hoye! Walimu hoye! Bodi yote hoye! Tunatumia hivi kama Watanzania, hoye manake hongereni sana. Nitumie nafasi hii ndugu zangu, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa pamoja kwa kuwa malengo yaliyowekwa kwa ajili ya shule hii yanaendelea kung'ara siku kwa siku, na katika mahafali haya ya 9 tayari shule hii inaonekana wazi imekwisha kujenga mizizi, na ile nia ya muasisi Baba marehemu Askofu Anthony Banzi inaendelea kutimia na mbegu hii inazidi kukua siku kwa siku. Nipende kwa nafasi ya pekee kuigawa hotuba yangu katika sehemu tatu muhimu, na hizi nitakwenda nazo kwa kadiri ya utaratibu. Kwanza kabisa, mengi yamekwisha kusemwa, lakini niseme nanyi wana kidato cha nne mnaoondoka, mnaondoka kwa maana muda wenu wa kukaa hapa umekwisha kufika. Hapa wanakaa miaka 4, ikifika lazima uondoke, wengine waingie kidato cha nne, kwa sababu ni darasa hilo hilo ndio wengine wanalitegemea, na ninyi mnaombewa hapa muweze kwenda kidato kingine, kwa sababu ndio wakati wenu wa kuingia kidato kingine. Kwa hiyo niwaombee sana kwa Mwenyezi Mungu, lakini niwataki sana mtumie elimu yenu mlioipata na mliofanya demonstrations nzuri hapa, mkaiendeleze huko mnakokwenda. Mnapokuwa katika maeneo ya kutoka hapa, mtakuwa na muda wa kukaa nje mkisubiri matokeo yenu. Kwa hiyo niwasihi sana, kipindi hicho ni kipindi kizuri, lakini vile vile ni kipindi ambacho mnatakiwa muwe makini sana. Muwe makini kwa sababu huko uraiani ninyi mtakuwa huru kufanya mambo mnayopenda, na mna nafasi sasa ya kujikontrol nyinyi wenyewe, tofauti na mnapokuwa hapa shuleni, mpo ndani ya premises hizi, sheria inawatawala zaidi na mambo mbalimbali. Kwa hiyo naomba mjitambue kuwa ninyi ni bora, na unapokuwa bora Basi jitahidi sana kuona kwamba una malengo unayotakiwa uyaangalie, uendelee na matumaini na utaratibu wa kujua wewe ni mwanafunzi unayotakiwa kwenda mbele zaidi. Niwaombe sana mnapokuwa huko nyumbani, serikali sisi inatusihi sana kama viongozi wa dini tuwafundishe maadili, na kuna mkakati mkubwa ambao tunatakiwa tuwafundishe kwamba huko duniani bado ni kuzuri, lakini si kuzuri sana. Serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu ina mkakati wa kutokomeza ugonjwa wa ukimwi ifikapo mwaka 2030 Tanzania iwe bila ukimwi. Tanzania bila ukimwi inawezekana. Kwa hiyo ninyi ni wahanga wa mazingira ambayo mmo katika ile kategori ambayo serikali imeiweka. Miaka 9 mpaka miaka 24, hawa 99% hawana maambukizi ya ukimwi. Rudia tena, miaka 9, 10 mpaka miaka 24, hawa ni wahanga. Wako salama, lakini wako kwenye hatari. Kwa hiyo lengo halitaweza kutimia kama ninyi mtakuwa hamko aware na mnakwenda wapi. Kwa hiyo nawatahadharisha sana, mjihadhari na maambukizi ya ukimwi huko mnakokwenda. Hapa mlipo, matumaini yetu mko salama na mmekuwa mkiangaliwa kila wakati, na njia za maambukizi ninyi nyote mnazijua. Kwa hiyo mjiepushe nazo mnapoondoka. Mtakuwa na muda wa kukaa huko. Sasa mmeshakuwa watu wakubwa, na hivyo serikali inatuhimiza hivyo. Lakini pia kuna janga huko mnakokwenda, kama mnavyosikia, katika umri wenu ndipo hata wale watoto wa Ibilisi wanapokutana na makundi mbalimbali, na wenyewe wanajiingiza hivyo. Huku Tanga wanaitwa watoto wa Ibilisi, huko Dar es Salaam wanaitwa panyarodi. Kwa hiyo tuwaombe sana mjiepushe na makundi hatarishi, muwe nyinyi kama taa kwa wengine. Kwa sababu hiyo tunawahusia, tunawapenda, na niombe sana, jitahidini sana kuweka nia yenu ya kutaka kusoma kuendelea mbele. Hii ni hatua tu ambayo mnapita, mnatakiwa mwende hatua nyingine. Elimu haina mwisho, na mwisho wa form 4 ni mwanzo wa form 5. Kwa hiyo Mungu azidi kuwatia nguvu, muendelee, msijiingize katika mambo yasiyofaa, hata na matumizi ya mitandao, mjaribu kuwa waangalifu nao. Nawaomba sana, elimu mnayohitaji, safari yenu ya kimasomo ni ndefu, mnahitaji kufikiria zaidi ya chuo kikuu kuliko pengine kufikiria hata form 5. Kwa juhudi ambayo mnatakiwa muwe nayo, ikazieni sana, kwa sababu kidato cha 4 sio mwisho, kuna maisha baadaye. Niwaombe wana kidato cha 4, mmeonyesha juhudi kubwa, mmeonyesha upendo mkubwa, na mmeipa shule hii furaha, heshima kwa jinsi ambavyo sisi tuliofika hapa tumewaona mwelekeo, muonekano wenu, lakini pia hata mambo mbalimbali mliotuonyesha yameonekana kuwa ni mambo ambayo ninyi mmepokea malezi. Kwa hiyo naomba sana basi jilindeni sana ili muweze kufikia malengo yenu, na nikizidi kuwasisitiza kwamba mambo ambayo niwaombe sana mjiepushe na tabia ya utandawazi. Simu sasa hivi hizi simu za mnato zina mambo mengi, wala si rafiki. Wakati mwingine usipokuwa mwangalifu na kujichunga wewe mwenyewe, kuna mambo mengi utatumiwa na hata wewe mwenyewe utasearch uweze kuzipata. Zote hizi zinaweza zikakuharibu Katika maamuzi yako msingi. Niwaombe sana mwelewe kwamba ninyi mna wajibu huo. Niwaombe pia mjiepushe na mambo yasiyowafaa. Umri wenu una ushawishi mkubwa wa kimapenzi, urafiki mbaya na mambo mengine ambayo tunaona jinsi dunia ilivyo. Kwa hiyo niwaombe sana, tunashindana sisi katika kanisa na shule zetu, haturuhusu uhusiano wa kimapenzi mnapokuwa shuleni, hata mkiwa nje, kama huna malengo ya kuwa mwanandoa. Lakini dunia inasisitiza kwamba uhuru mwachiwe na uhuru wa kuwa huru kutafuta rafiki hata wa jinsia moja. Dunia bado inapambana kuona hiki ni kitu vizuri, lakini maandiko matakatifu yanasema ushoga haufai, ulawiti haufai, dhambi kama hizo hazifai. Hutaweza kumpendeza Mungu katika mambo hayo. Jiepusheni sana mnapokuwa huko. Mungu azidi kuwatia nguvu, muendelee kuwa na utakatifu wa mioyo yenu, lakini vile vile muwapendeze na wazazi wenu kwa tabia njema. Haya mliofundishwa hapa, mliolelewa hapa, muendelee kuyatunza, yatawafaidia katika maisha yenu. Ndugu wapendwa ambao mnanisikiliza, niwaombe pia wale wanafunzi wanaobaki. Wanafunzi, shule inaweza ikapata mvuto kwa sababu watu wanaona ninyi mliobaki, na wanafunzi wanaporudi likizo na matokeo mazuri mnayopata yanawafundisha na kuhamasisha wengine kupenda kuja shuleni. Ndio maana kuna shule nyingi tunajua kabisa zinakimbiliwa sana kwa sababu ya maadili, lakini vile vile kwa sababu ya wanafunzi kujitahidi katika kusoma. Sasa niwaombe ninyi mnaobaki. Kwa kawaida shule ikianza inaweza ikaanza kwa kusuasua, lakini kadiri inavyokwenda mbele shule inakuwa bora, na ndiyo maana katika hali zote zilizokuwa hapa kuna zawadi mbalimbali zimetolewa kuonyesha ubora wa shule. Naomba msome kwa bidii, muwazidi hawa ambao wanaondoka, na wao wawe chachu kwenu kwa kuona kwamba mmekuwa nao karibu, na hivyo basi ninyi mjitahidi mwakani form 4 wengine waweze kubiti form 4 hii kwa kwenda juu zaidi. Wameombewa daraja la kwanza, lakini ninyi mtaombewa daraja la kwanza plus. Mtajitahidi ninyi wenyewe kufuata taratibu hizo. Niwaombe sana mzingatie masomo na nidhamu, kutii sheria za shule ambazo hizo ni muhimu, kupigana, kujibizana vibaya, magomvi na mambo mengine niliyokwisha kuyasema, haya sio mazuri. Haya sio mazuri. Jaribuni kuwa na upendo, muwe na utii. Shule ina sheria, mojawapo ni simu hazitakiwi wanafunzi kuwa nazo. Meneja wa shule ameeleza mambo haya, lakini hata ukiificha simu haisaidii sana, itakuunganisha na dunia, itakuunganisha na marafiki wengine, watakutoa mchezoni na masomo yako hayatakusaidia sana, unaweza ukashindwa mitihani. Hata kama una wanaokupenda zaidi, basi ujiepushe na jambo hilo. Niwaombe vijana wetu mjaliwe kuwa watii. Utii ni kufuata sheria za shule, kujua kwamba mahali hapa pana uongozi, na uongozi huu unatudai sisi tutoe uhuru wetu utumiwe na uongozi. Tusipowasikiliza viongozi na tukafanya kiburi, tukafanya ukaidi, dharau na kuchukua tu kwamba sisi tuko huru, hapa unapokuwa shuleni, hebu jaribu kujisalimisha kwenye mamlaka husika Kwa sababu hii mamlaka ina dhamana ya kukulea wewe, na wazazi wameacha vyote mikononi mwa walezi hapa. Kwa hiyo tuwaombe sana sisi pia kama viongozi wa kanisa, malengo yetu ya shule hii kuwepo ni kumsaidia mwanadamu aweze kupata elimu, awe bora zaidi kwenye maisha ya kuishi hapa duniani na hatimaye aweze kumfikia Mungu. Kwa namna nyingine, nawaomba sana wote kidato cha kwanza mpaka cha tatu mnaobaki, haya tunayoyasema au ninayojaribu kuyatoa hapa kwenu, naomba mkasimamie na myawekee malengo maalum kila mmoja wenu, ili asifikiri kwamba kidato cha nne ndiyo mwisho, lakini mjitahidi sana kufanya yote vizuri na muweze kufika mbali zaidi. Kwa upande mmoja au mwingine, niwaombe sana wanafunzi mnaobaki. Mara kwa mara hutokea katika shule hivi, kuna wengine mmefundishwa hiyo sayansi nzuri, lakini wapo wengine wanakuwa kidogo na utundu, unakuta wanajitengenezea wenyewe majiko ya kuchemshia chai, wanajitengenezea wenyewe vitu hatarishi, tumia umeme vibaya na connect waya bila utaratibu, bila ufundi mwenyewe, kusababisha majanga, hata majengo kuungua, na wakati mwingine nyumba, mabweni yanaungua na husababisha maisha ya wanafunzi kuteketea. Haya yamewahi kutokea sehemu nyingi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kupitia ninyi vijana wetu, fuateni taratibu za shule na msije mkahatarisha mazingira ya shule kwa kufuata hizi taratibu. Kama mna mahitaji mnayohitaji, nendeni ofisini, wafuateni wahusika, waelezeni ukweli mnachohitaji, na wao watawasaidia kwa sababu wanawapenda sana. Mwisho niongee nanyi wazazi wapendwa, pamoja na walimu. Kwa upande wenu walimu, niwaombe sana, sisi kama wanakanisa tunawashukuruni sana kwa majitoleo yenu na kwa sadaka mnayoitoa kwa kufundisha hapa. Tunajua stahiki zenu zingeweza kuwa kubwa zaidi, lakini mnajitoa sadaka kubwa kwa ajili ya kuwafundisha hawa. Naomba walimu wote pamoja na walezi, Mungu awabariki sana, muendelee kubarikiwa katika utume wenu. Kwa nafasi ya pekee, naomba sana wazazi tushirikiane na walezi hawa, walimu hawa katika mambo ya msingi. Moja, fuatilieni maendeleo ya watoto wenu mashuleni mara kwa mara. Mimi nimeangalia hapa, nimeona kuna mfano uliotolewa kwamba kuna wazazi hawajui matokeo ya watoto wao yako vipi, na wenyewe wameridhika na watoto wao wako hapa. Basi kwa nafasi hii mimi niwaombe kwamba tutumie nafasi hiyo kwa ajili ya kufuatilia, kuwasiliana na uongozi wa shule ili upate kujua maendeleo ya mtoto wako. Onyesheni ushirikiano mkubwa, usikubali muhula ukapita bila kujua matokeo ya mtoto wako. Wasiliana na walimu kama walivyotueleza watu wa taaluma na wengine wote waweze pia kuwasaidia katika kuwapa taarifa halisi za watoto wenu. Niwaombe nanyi wafanyakazi ambao mnafanya kazi hapa nje au ndani, msijenge urafiki hatarishi na kuwasababisha hawa vijana wakawatumia nyinyi kwa ajili ya kutoka nje kuwaletea vitu visivyofaa. Kwa hiyo niwaombe sana, Wafanyakazi tushirikiane kwa pamoja, upendo wenu usiwe kwa kuwa uharibifu wa hao wanafunzi. Maana anaweza kutokea mfanyakazi akawa rafiki, akashiriki kwenye simu, akashiriki pia kwenda kununua na kuleta vitu hapa ndani. Hawa wana utaratibu ambao wanatakiwa wauishi, na utaratibu huo naomba sana ufuatwe na wote. Kwa upande mmoja au mwingine, shule yetu sisi inaweza ikapokea ufadhili mdogo, lakini wafadhili wakubwa ni ninyi wazazi. Ninyi wazazi mnadaiwa kulipa ada, na ada ikitolewa kwa wakati inasaidia kuwalipa wafanyakazi wote, kununua chakula na mahitaji mengine. Tunahitaji kwenda mbele zaidi, vinginevyo hatutaweza kujiendesha kama wazazi hamtalipa ada kwa wakati. Ada ni muhimu sana, na ada si jambo la hiari, bali ni jambo la lazima, lipo katika mikataba tunayoingia hapa shuleni. Niwasihi sana wazazi, pengine kama kuna tatizo lolote, basi wasiliana na wahusika ili mambo ya shule yaweze kwenda vizuri. Niwaombe pia wazazi, nafahamu kabisa wanafunzi hawa wanawategemea ninyi katika mahitaji muhimu ya shuleni. Kwa hiyo kila wakati mambo yanayohusu taaluma yanabadilika na kuna mambo mengine yanatakiwa shuleni. Kwa hiyo wapeni watoto mambo muhimu ya binafsi, mfano vitabu na nguo pamoja na vitu vingine. Hata kama ni fedha ikifikia kwa wahusika, wanaweza kusaidiwa kupewa kwa wakati kwenye yale mambo yanayohitajika. Kwa hiyo niombe sana, kuna vitabu binafsi ambavyo huwa vinatakiwa hivi kuongeza ufanisi binafsi wa mwanafunzi mwanao, lakini kama atakosa hivyo vitabu basi itakuwa ni ngumu. Niwaombe sana kwa nafasi ya pekee, sisi tunaiombea shule, Mungu azidi kuibariki, iendelee kwenda vizuri. Lakini pia tunawaombea hao watoto wetu kwa Mungu kila wakati, wakingwe na mabalaa yoyote. Roho Mtakatifu awajaze roho wake wa hekima, akili ya kutosha, awajaze elimu wanayotakiwa na wawe na uchaji. Moja katika shule zetu zinafundisha maadili mazuri, ili wanapomaliza masomo hawa hapa mahali petu waendelee kuwa viongozi wazuri katika taifa. Kwa hiyo tuweze basi kumalizia kwa kumuomba Mungu Roho Mtakatifu, kila mmoja apokee baraka hizi, na tena kama kuna nyingine anazozihitaji basi hizo Mungu pia amjalie. Wazazi mtambue, mwisho namalizia kwamba ninyi katika malezi Mungu amewapa watoto hawa, ninyi ni washirika wa Mungu. Kama ni washirika wa Mungu, kwa nafasi moja Mungu anatenda kazi na ninyi katika uumbaji na katika malezi. Basi kwa nafasi hii tuendelee kumshukuru Mungu na tuendelee kupongezana wote.